Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tukiwa kwenye kikao cha 10 cha fatawa za mwezi mtukufu wa Ramadhan, kikao cha masuali pamoja na majibu yake yatokao kwenu, ambalo suala moja kwa moja linalosema mwanamke amefunga wakati wa jua kutwa na kabla ya adhani. Mwanamke amefunga na wakati wa jua kutwa na kabla ya adhani kwa kipindi kichache, ada yake ikamjia. Je, saumu yake huwa imeharibika? Swala ni hilo. Tayib, saumu yake huwa imeharibika? Swala limeeleweka. Ulama watuambia idha kana alhaidhu ataha qabla alghurub, ikiwa ada ilimjilia kabla ya jua kutwa, batala siyam, saumu itakuwa imebatilika, wa taqtadhihi, na atailipa ile saumu. Wa in kana ba'da alghurubi, na ikiwa ada ilimjilia baada ya jua kutwa, fasiyamu sahih wala qadaa alayhi, saumu yake ni sahihi wala hana kadha, hana kuilipa. Wallahu a'lam. Msafiri yuwafaa kufungua na kula kisha kulipa. Je, yuwafaa kulala na mkewe? Yajuzu alfitru fi safari bilmusafir fi nahari Ramadhan, yafaa kwa msafiri kufungua, kwa maana kula safarini katika mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayaktadhihi, kisha atailipa ile siku. Liqaulihi taala katika 185 Suratul Baqara, waman kana maridhan, na yule aliyekuwa mgonjwa, au ala safarin, au akaweko safarini, faiddatun min ayamin ukhar, siku alizokula akiwa safarini, bali basi hisabu yake atahisabu kwa masiku mengine kwa kuzilipa siku alizokula. Tayib, ulama wetu wasema wayubahu lahu al-aklu washurb, kumeruhusiwa kwake kula na kunywa msafiri, waljimau, hata kumwingilia mkewe, maadama fi safar, maadamu uko safarini. Wallahu aalam. Suala lingine lasema mwenye mimba na mnyonyeshaji watafunga vipi? Mwenye mimba na mnyonyeshaji watafunga vipi? In khafatil hamilu ala nafsiha, mwenye mimba akinchelea mtoto wake, akiichelea nafsi yake kwa ile mimba, au janiniha, ama akamchelea mwanawe aliyoko tumboni, min saumi Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba kifunga na hili chumbo la mimba basi nitakuwa na matatizo, ama mwana ndani ya tumbo atakuwa na matatizo kwa sababu ya hii saumu. Basi mtu sampuli hiyo aftarat, ameruhusiwa atakula mwanamke mwenye mimba. Wa alaiha alqadau faqat, na itamlazimu kulipa peke yake bila kitu chingine. Sha'nuha, jambo la mwenye mimba, fi dhalika sha'nul maridhi, ni kama jambo la mtu mgonjwa, alladhi la yaqwa ala sawmi, ambaye hana nguvu za kufunga, au yakhsha minhu ala nafsihi madhara, ama akawa yeye anaichelea nafsi yake madhara kwa kule kufunga. Qala taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani tukufu, waman kana maridhan, na yoyote aliyekuwa mgonjwa, au ala safarin, au akawa safarini, faiddatun min ayamin ukhar, basi hisabu kwa masiku mengine, zile siku alizokula katika Ramadhani atalipia kwenye siku nyingine. Wakadha almurdhi, hivyo hivyo mnyonyeshaji, idha khafat ala nafsiha, akichelea nafsi yake kwa kufunga, in ardha'at waladaha fi Ramadhan, akimnyonyesha mwanawe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akichelea nafsi yake dhara, Au khafat ala waladiha, ama kanchelea mwanawe, insamat, iwapo atafunga, wala turdiuhu, akawa hamnyonyeshi, aftarat, pia atafungua. Wa alaiha alqadau faqat, pia hu mwenye kunyonyesha itamlazimu kulipa peke yake. Kwenye kuzidisha faida, waman ajaza an saumi Ramadhana, na mwenye kushindwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, likibari sinin, kwa uzee, miaka imekwenda sana, kasheikhi lkabiri, kama nzee kubwa sana, walmarati lajuz, ama kinyanya kikongwe, au shaqqa alayhi saumu, ama saumu ikawa dhiki kwake, ikampa dhiki, mashaqatan shadida, tena dhiki zizito zikubwa, rukhisa lahu fil fitri, mtu huyu mzee huu na kinyanya hiki kikongwe hiki wataruhusiwa kula. Wawajaba alaihi, na itawajibika juu yake, an yut'ima an kulli yaumin miskina, alishe kila siku aliyokula amlishe maskini nusu ya mfuto ya mahindi ama mchele ama mfano wa chakula kinacholiwa kidesturi katika mji. Basi hivyo hivyo mgonjwa ambaye ameshindwa na kufunga ama saumu ikampa mashaka mazito, ama mgonjwa ambaye hatarajiwi kamwe kupoa kwake, huyu ameruhusiwa kwa neno la Mwenyezi Mungu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kwa uwezo wake. Wa qawluhu, na neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wama jaala alaikum fi ddini min haraji, Mwenyezi Mungu hakuwafanyia nyinyi uzito katika hii dini. Na neno la Mwenyezi Mungu, wa ala alladhina yutiqunahu, na wale wasioweza kufunga, fidyatu ta'ami miskin, watalipa fidia ya chakula cha kulisha maskini. 183 katika Suratul Baqara. Ndipo Ibn Abbas radhiyallahu anhu kwa hii aya akasema hivi: nazalat rukhsatun fil kabiri wal mar'ati al kabira, imeshuka ruhusa kwa nchu nzima na mwanamke mkongwe, wahuma la yutiqani siyama, na wote wawili wakawa hawawezi kufunga, an yuftira, kumetoka ruhusa ya wao wafungue wale, wayutima an kulli yaumin miskina, na walishe kila siku maskini mmoja. Akhrajahu al-Bukhari, ni hadithi aliyoitoa Bukhari. Masala ya faida, walmaridhu alladhi yajizu ani sawm, na mgonjwa ambaye ashindwa kufunga, au yashuqu alayhi mashaqqatan shadida, ama saumu inampa dhiki tena dhiki zizito, wala yurja buruhu, na akawa hakutarajiwi kupoa kwake. Hukmuhu, hukmu ya mgonjwa huu, hukmu sheikh al-kabir, ni kama hukmu ya nzee nchunzima nkongwe, alladhi la yaqwa ala sawmi, ambaye hana nguvu za kufunga, hukmu yake itafuata vile vile. Wallahu alam. Suala linalosema hali, je, kuvuta sigara hubatilisha saumu? Ndiyo, kuvuta sigara pamoja na kuwa kwake ni desturi mbovu mbaya, tena ni haramu iliyoharamishwa kisheria. Sigara ni haramu, sigara ni katika mukhaddirat na hudhuru siha, afya mwanadamu. Hivyo hivyo sigara hufisidi saumu, kwa maana sigara huharibu saumu. Ukivuta sigara saumu yako imeenda, na vile vile atalazimika kulipa, kwa sababu huo moshi wenyewe unaochoma choma hizo tumbaku hukusanyika kusanyika ndani ya pua, kisha hushuka hizo na hushuka kwenye kifua, basi huwa ni haramu kwa kuwa tayari ishaingia ndani. Kwa hivyo likiingia ndani huwa tayari kushapatikana saumu kuharibika, kushapatikana saumu kuharibika. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Huyu anayesema je, mwenye kunena uongo ndanini kunena uongo nao ufundie?
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, aswata kunena maneno ya uongo na kutumia maneno ya uongo hali ya kuwa amefunga, hana haja ya kuata kula kwake na kunwa kwake. Ina maana huna cha saumu ikiwa wewe uketizie hunena uongo tu. Wallahu alam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.